Sasa ninataka nichukue nafasi hii nimkaribishe jirani wetu, Rais wa Jamhuri ya Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, mzee wetu. Karibu, karibishe.
His Excellency Uhuru Kenyatta, the President of the Republic of Kenya, His Excellency President Mahama, President of Ghana, His Excellency President Paul Kagame, President of Rwanda, na waheshimiwa wote ambao wako hapa leo, na wasalimia wa Kenya. Naleta salamu kutoka Uganda. Hongera kwa Wakenya kutimiza miaka 51 ya uhuru. Pili, nataka kutoa furaha yangu kwa wale watu wa Ulaya kuacha upuuzi wao. Walisema kwamba Mheshimiwa Uhuru hana kesi, lakini sijaridhika. Sijaridhika kwa sababu mbili. Ya kwanza, bado na ujeuri wao Vice President Ruto, mtu ambaye amechaguliwa na Wakenya, eti wanamweka mbele ya mahakama ya Ulaya huko. Huu upuuzi lazima uache. Pili, ujeuri na dharau wale watu wa Ulaya walionyesha kwa bara la Afrika. Bara la Afrika viongozi wote walikaa wakasema, hii kesi ya viongozi wa Kenya mjiweke kando, baadaye wakimaliza zamu yao ya uongozi mnaweza kuwaita waje kwenye koti yenu. Wakakataa. Kwa hiyo mimi nitaleta motion kwa African Union kikao kijao. Nataka sisi wote tutoke kwenye koti hiyo ya wazungu, wakae na koti yao. Hiyo koti niliunga mkono mwanzoni, kwa sababu mimi ni mtu ambaye anapenda nidhamu. Sitaki watu kufanya madhambi bila kuwajibika, lakini wameifanya chombo cha kukandamiza Afrika tena. Kwa hiyo nimemaliza na hiyo koti, sitafanya kazi nao tena. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, nilifurahi sana yule mtu Msuba yule. Yule Msuba lugha yake inajumulisha lugha za Uganda zote. Kwenye lugha yake kuna Luganda, kuna Rusoga, kuna Kinyankole, zote. Huyu mtu anasema lugha za kwetu zote. Asante sana, nawatakia heri wa Kenya, na mnafanya kazi mzuri, muendelee, mwache upuuzi wa wale watu. Niliwaambia zamani hawakusikia, Sasa wameshindwa. Hongera Wakenya.